Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo, na hapa anakwenda kujuza kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwaka Mwayombo, uko poa?
Ya, mimi niko poa.
Wema?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe. Ya.
Au sio?
Fresh.
Mmetukimbia
Hapana. Hatujawakimbia. Ila tumeona si hatuwezi kukaa maeneo kama ya karibu na watu wa ushuani. Si ni Waswahili unajua.
au sio? Tuanzie hapa. Jana tumeona sakata la Feisal Salum, fundi wa boli, baada ya viongozi mbalimbali wa Azam FC kuanza kuposti baadhi ya kodi na watu kuzifungua. Hili linaonekana kama Feisal Salum tayari amemalizana na Azam FC. Mashabiki wa Simba mawazo yao mengi yalikuwa kama huyo ndio mchezaji ambaye labda anaweza akaja na kuja kuitetemesha ardhi ya Tanzania.
Kwanza wao wanataka kumkomesha Yanga tu, lakini mimi sioni kama timu yao ilikuwa inamhitaji Fei walipofika. Sababu nikimwangalia Fadlu Davids anatengeneza timu, yani Simba inapotengenezwa inatengenezwa kama timu ya kutomtegemea mtu mmoja. Yani icheze as a team. Unajua mpira wa sasa duniani ama soka la kisasa, timu nyingi zinatengenezwa kila mchezaji awe muhimu dimbani. Lakini Simba wao walikuwa wanataka kumpata Fei kwa sababu yani akili ya mashabiki inaweza kuwa tofauti na viongozi. Yani akili ya mashabiki inaamini tukimpata Fei tumewakomesha Yanga. Mpira huko hivyo. Dili la Fei lilikufa baada ya Azam kumtambulisha Ibenge. Kwa sababu baada ya Ibenge kutua pale Chamazi Complex, aliposaini mkataba tu walimwachia nguvu zote za kuhusu usajili, hasa wachezaji wa nje hawa, angalia wachezaji muhimu. Na ndio maana unaona Azam wamekaa kimya sana. Ibenge alipotua tu aliwaambia siwezi kuanza kusajili kabla sijaona hawa wachezaji ambao wapo. Na ndio maana unaona Azam wamewahi pre-season. Na kama haitoshi akawaambia kwa nini mmekubali Jibril Sila aondoke kwenye timu yenu? Umeona? Kwa nini mkubali Jibril Sila aondoke wakati ni mchezaji ambaye mimi nilikuwa naamini ninakuja kwenye timu hii, kwenye project yangu anaingia moja kwa moja, ni mchezaji aliyofanya vizuri. Umeona? Kwa akawaambia bana, malizaneni na Fei. Nataka Fei aendelee kucheza Azam FC. Nakumbuka mimi mapema tumesha saini mkataba kaeni, nikaandika nikasema bana, issue mchawi wa of course nilipost video Instagram na Facebook nikasema mchawi wa Simba kumpata Fei atakuwa ni Ibenge. Baada ya hapo Fei mwenyewe akawa ameelewa project ya Ibenge, kwa sababu Azam saizi target yao sio kuchukua ubingwa wa ligi, wanaweza kachukua of course sawa, lakini wanataka kupita njia zile za kina Berkane za kina Piramidi, watikise kwanza shirikisho, wapate uzoefu. Baada ya hapo sasa ndio unaanza kufikiria mengine, na ndio maana wamemleta Florent Ibenge kwenye timu yao. Kwa sasa yani kikwazo kikuu kilianzia hapo, lakini kweli kabisa mwanzo Fei aliwaambia viongozi wa Azam anataka kuondoka, na alikutana na bosi wa Simba Mo Dewji akaongea naye, japokuwa pia kuna kiongozi mwingine pia wa Simba naye akaenda kukutana naye. Yaani Simba unajua kuna bosi afu kuna tena kiongozi mwingine naye anataka mchezaji. Hiyo sitaki kuzungumza sana. Akaongea naye, lakini mwisho wa siku pesa imeshinda. Kijana kwanza anakuwa anakaa karibu na Abubakar Balesa. Yaani na Masaki huko, alipewa nyumba Masaki, karibu na Abubakar Balesa. Yaani bosi wa timu hapa, yeye hapa. Ina maana Fei anakuwa kama bosi wa timu. Yaani pale Azam, yani yeye kila kitu. Na target ya Fei alikuwa anawaambia viongozi kila siku anataka kushindana. Ilikuwa hivyo na kwa Pascal Msindo aliomba kuondoka, alikuwa anataka kwenda Yanga naye. Umeona? Huyu fullback wa kulia Mwaikenda aliomba kuondoka, alikuwa anataka kwenda kwenye kikosi cha Simba naye. Lakini wote baada ya Ibenge kuja ndoto zao za kuondoka zimekufa. Na sasa watakuwa na competition kwa sababu upande wa kulia Ebuela anakuja kutoka Al Hilal Omdurman. Upande wa kushoto inatajwa tajwa Ibrahim Imoro anakuja kwa Pascal Msindo. Ina maana Azam wanataka kushindana kimataifa, na hiki ndio chanzo kilichosababisha Fei aendelee kucheza Azam. Kwa hiyo kwa tetesi nilizonazo mimi ama nilizokuwa nazo tangu hapo awali, Fei atasaini mkataba, ataongeza nyongeza mkataba miaka miwili. Ina maana ule ulikuwa unaishi 2026 itakuwa 2028 na atakuwa analipwa pesa nyingi sana.
Na kile ambacho labda kilikuwa kinazungumzwa kwamba huenda Feisal Salum Abdallah ndiye yule mchezaji ambaye aliyekuwa hadi kwa upande wa Jayrutty.
Hapana, Jayrutty hakusema kama labda namsajili Fei. Hiyo naweza nikamkingia kifua. Alisema atamsajili, alitoa mbwembwe tu atamsajili mchezaji anayempenda yeye kama bench la ufundi litamkubali. Wachezaji wengi wanaosajiliwa Simba Wanapigiwa simu na Fadlu Davids. Mfano Pipino alikuwa anaenda Singida Black Stars. Lakini simu ya Fadlu Davids ilibadilisha akili yake. Alimpigia mwenyewe akamwambia mimi nakutaka kwenye timu yangu wewe. Fadlu Davids amesha kumpigia hadi mshambuliaji wa Wydad yule bwana Mwalimu. Akamwambia nataka uje Simba kwa mkopo. Akamwambia. Lakini kwa sababu wale ameamua kubaki kule kule. Lakini Fadlu mwenyewe machimbo mengi amekuwa akiingia mwenyewe, anapiga simu mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo Simba kumpata Fei ilikuwa ni ngumu sana. Yes, kwa sababu hata Azam mwenyewe baada ya Ibenge kuweka ule msisitizo, yani walikuwa hawataki tena kuonekana kama wao ni timu nyepesi. Yeah, sasa unatengeneza vipi ukubwa? Ni lazima umwache kwanza ule mchezaji wako bora. Una uhakika bana Fei atanitengenezea magoli zaidi ya 14. Baada ya hapo ongeza quality players wengine ambao watakuja kwenye timu yako ili wafanikiwe. Lakini hapo mwanzo kabisa kabla ya Ibenge, ni kweli kabisa, yani kama Ibenge asingekuja Tanzania, pengine wakati huu mimi na wewe tunazungumza hapo ungekuwa unaniambia Fei anacheza namba ngapi Simba. Lakini ujio wa Ibenge tu, kila kitu kimeharibika. Kwa sababu hata Fei mwenyewe akaona kama wanamleta Ibenge maana yake hao jamaa wako serious, wanataka tutengeneze timu ya kushindana. Na kwenye soka inawezekana. Mimi kila siku wanawaambia, japokuwa mpira wetu na siasa nyingi sana. Piramidi ina kikosi bora, ni timu bora sana Misri.
Yes.
Haichukui ubingwa wa ligi. Kuna vitu vingi wanakutana navyo kwenye ligi, lakini wamekuja kuonyesha wao bora wapi? Champions League. Wamechukua ubingwa. Sasa hizi hata Misri wanaona aibu. Kama jamaa anachukua Champions League, kwa nini usichukue ubingwa wa ndani? Lakini Zamalek inaweza kaa ya kuungaunga inachukua ubingwa wa ligi. Ndio sawa na ligi ya Tanzania. Simba na Yanga ukianza kuumiza nao kichwa kwenye ligi ya Tanzania, watakusumbua sana. Sababu wana mipango mingi. Watu wanataja sijui bahasha hapo, unasikia juu marefa, unasikia vitu vingi, bado utasikia wanapuliza, yani utasikia sijui unga unga ule, vitu vingi vinafanyika.
Mambo ni mengi sana.
Azam hivyo vitu hawafanyi kaka. Azam hawafanyi hivyo vitu wala hawana hayo maisha. Kwa hiyo unakuta wao kwa sababu wanaishi kizungu wanapita njia hii. Azam wakisoma vizuri daftari la Mamelodi na TP Mazembe, mimi naamini watafanikiwa. Unajua Mamelodi Sundowns imefanikiwa sana pale Afrika Kusini. Ilianzia mbali nayo imeteseka sana, imeteseka kwenye kivuli cha Orlando na nani na Kaizer Chiefs, lakini baadaye wamejipata vibaya mno. Leo hii watu wanaogopa pale Afrika Kusini. Mamelodi ni giant. Zamani mchezaji alikuwa anatamani kwenda kucheza wapi? Kaizer Chiefs. Umeona? Anatamani kucheza wapi? Orlando. Saizi Orlando akitaka mchezaji kijana wa Afrika Kusini, Mamelodi wanamchukua.
Muhimu pia turudi nyuma kidogo. Kuna kauli ilizungumzia kwamba Simba walikuwa wanamtaka mchezaji lakini unaona katika kikosi amefiti, kwa maana ya kwamba hakuna namba ambayo anakwenda kuicheza, ama nilikusikia vibaya?
Kuhusu mchezaji
Kama Feisal kwenda Simba Sports Club, nafasi yake ilikuwa inaonekana kwa asilimia ngapi yani?
kama wangempata, yani Fei akienda Simba anacheza, sio Simba tu, hata timu zote za Tanzania.
Popote pale.
Popote pale Fei akiingia anacheza. Namba, yani akifika tu Simba pale namba 10 ile unamwachia. Kama usipo unamwachia namba 10 utampa 8, hata 8, hata 8 au asikilaka yule anatokea hata pembeni. Hata 8 unaweza kuwatumia hata wote wawili pia, kwa sababu ujue Fei wewe ukimcheza central midfielder anakupa. Kiungo wa ulinzi anakupa. Kwa hiyo ina maana unaweza ukapata kiungo mwingine wa ulinzi, yeye akacheza central midfielder, juu yake akawa mtu mwingine, bado mafanikio yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo to me tuwape credit Azam FC. Pesa zipo.
Kile ambacho amekifanya.
Yes, yani tukianza ahadi, tukianza kwenye ukweli, Tanzania timu ambayo inaweza kumpa mchezaji kila kitu ni Azam FC.
Pengine mwalimu, pia tuzungumze baada ya mechi yao ya Simba Sports Club kuonekana wao kushinda goli 2. Kuna mchezaji ambaye alikuwa akitrend anajulikana kwa jina la Nabi Kamara, ni fullback wa kushoto. Huyu historia yake ipoje pale Simba? Watu wamekuja kushangaa tu wanamuona kwenye mazoezi huko.
Unajua yule kwanza ni mchezaji mwenye uzoefu na yule sio fullback wa kushoto tu.
Sio fullback wa kushoto, ni kiraka.
Ukifuatilia kwenye profile yake, mechi ambazo amecheza fullback ya kushoto ni chache sana.
Chache.
Akiwa Sfaxien misimu miwili iliyopita, mechi nyingi alikuwa anatumika kama kiungo wa kati, namaanisha central midfielder, eneo ambalo alikuwa anacheza ngoma. Mechi zingine alikuwa anatumika kama kiungo wa ulinzi. Umeona? Mechi nyingine alikuwa anatumika kama left wing. Mechi nyingine alikuwa anatumika kama fullback ya kushoto. Lakini mechi nyingi, kwa sababu alicheza mechi 34 pale Sfaxien kwa muda aliokaa za ligi tu hizo, lakini mechi zake nyingi alikuwa anacheza kama kiungo wa kati na kiungo wa ulinzi. Yes, kwa hiyo yule ni kiraka. Yaani sio mchezaji ambaye unaweza kusema labda anacheza eneo moja tu, no, anacheza maeneo mengi na pia anacheza kama second striker. Yaani second striker anamaanisha anaanza labda Soa juu pale, yeye anacheza nyuma yake, ana uwezo huo pia. Yes, kwa hiyo yes, msimu uliopita alikuwa Qatar, hakucheza mechi nyingi sana.
Ni mtengenezaji mzuri pia.
Lakini hiyo isikufanye kuwa ni mchezaji mbaya, kwa sababu kuna mchezaji unaweza kuona amekuja kwenye majaribio, bado umri wake ni mdogo, akaonyesha uwezo mzuri. Simba wanaweza kufaidika kama watamsaini, kwa sababu yule amecheza na unajua timu moja na Musa Balakonte. Wamecheza pamoja.
Yeah, yes, makes sense.
Wanajuana.
Na pale yupo kwa mkopo ama I mean yupo kwa kufanya majaribio ama Simba amepita naye moja kwa moja?
Ameenda kwanza kufanya majaribio, amuone kama kocha atavutiwa naye, wanamchukua.
Yupo kwa majaribio.
Aenda kwa majaribio, ila mimi kimenishangaza.
Umeshangazwa na kitu gani?
Timu kubwa kama Simba ya kwanza kufanya, yani timu kubwa kama Simba ni aibu bwana kufanya trial.
Mambo ya trial. Lakini mbona timu nyingine pia zinafanya Ulaya vitu kama hivyo?
Timu gani? Manchester wanafanya trial?
Kwani wakina nani ya Mpanzu kabla hajaja huku? Si nilisikia wameenda sijui Genki kufanya trial huko.
Genk. Aha, sasa Genki imejipambanua kama timu inayotengeneza vijana.
You know, vijana,
Na Mpanzu wa kwenda majaribio timu ya wakubwa, alienda under 20. Barua yake niliiona, nilikuwa nayo kwenye simu yake, aliitwa under 20 kufanya majaribio.
sio timu kubwa.
Sio timu kubwa, Genki yenyewe wakubwa kwa kufanya majaribio. Unaenda timu ya vijana, na masa Simba mko na timu ya vijana, unaenda unafanya majaribio pale, tena wanaita mchezaji wa chini ya umri wa miaka 20 kwa sababu ni kijana, unajua huyu tukikaa naye miaka miwili anapanda juu hapa.
Ukiwa na miaka 22, 23 atakuwa wa moto.
Asa yeye timu kubwa, timu ina compete Afrika, Champions League. Hivi katika zile timu 10 zile timu 10 bora Afrika, Simba yupo pale? Unaweza ukaniambia kuna zile wale wenzao wanavyotaka kusajili wachezaji wanaita majaribio?
Hakuna, sijaonaga.
Hakuna. Hakuna. Si wanavunja kibunda. Berkane wanasajili vijana. Mfano kama Chani lazima wataondoka na mchezaji. Lakini wanasajili wachezaji wadogo wadogo wale miaka 14 10 ngapi, wanapeleka timu yao ya vijana. Baada ya miaka miwili au wa moto, mnaanza kujiuliza wamemtoa wapi huyu?
Unakuja kuona wa moto.
Sasa Simba inataka kukompiti na timu kubwa kama Piramidi, na timu kubwa kama Mamelodi, na timu kubwa kama Al Ahly, inasajili wachezaji wa mkopo, yani wa majaribio. Majaribio kweli kaka. Simba hapo ametia aibu. Yaani inaonyesha moja kwa moja Simba kwenye issue, kwenye usajili, yani kuna baadhi ya maeneo walikuwa hawajajipanga. Na ndio maana wanaenda yes.
Scouting yao haikuwa vizuri.
Na ndio maana wanaanza kuita watu waje wafanye majaribio. Wameita fullback ya kushoto, wameenda kufanya majaribio. Yule jamaa wa Singida naye walimpeleka kufanya majaribio. Huyu naye majaribio. Hii aibu kaka. Unategemea wachezaji wa majaribio kaka.
Watuletee kombe la Champions League.
Simba haiwezi kuchukua Champions League.
Na ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa labda Simba na Yanga wale ni champion material, kwa maana ubingwa wa Afrika unaweza ukaja.
Hiyo ni uongo. Hapana. Ni wa kusindikiza timu zote mbili.
Na ukiwatizama hatua zao labda waseme hivi wamejipapatua, wamejitahidi zaidi ni hapa.
Robo nusu wanaweza kafika.
Robo nusu naweza kutoka.
Yani nusu kibahatisha sana. Yaani hapo umebahatisha. Yani umepita pita ile njia ambayo labda umekipia, umemkwepa Esperance hapa robo finali, umeona? Umemkwepa Esperance, umekuja hapa umepuruchuka pupu. Umemkwepa mtu mwingine tena, mtu kama Mamelodi, umemkimbia Al Ahly, utafika pale.
Gaborone kwa upande wa Simba Sports kutoka Botswana, lakini Wiliete ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Angola. Tuanzie kwa upande wa Simba Sports Club. Gaborone ambao ndio mpinzani wao yuko mbele yao.
Ni timu ambayo haina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini Simba wanataka kuiheshimu kwa sababu kwanza Simba wana historia na Botswana. Washatolewa na timu kutoka Botswana. Simba kipindi ambacho walikuwa wanaonekana wapo kwenye kiwango bora sana. Unakumbuka kipindi kile Simba wanaondoshwa na Jwaneng Galaxy. Yes.
Simba ya moto na yenyewe.
Simba ya moto ile pale inaondoshwa. Tena sio inaondoshwa, inapigwa nyumbani. Inapigwa mabao 3 nyumbani kama unakumbuka vizuri. Anapigwa nyumbani mabao 3-1. Mwisho wa siku historia yake inakuwa imefutika. Kwa hiyo to me, unapoizungumzia Simba kwenda kucheza na Gaborone United, ni timu ambayo wanatakiwa wajiandae. Yes, ni timu ambayo ni ngeni kwenye mpira huu wa Afrika, lakini Simba hawataki kuichukulia poa, wapambane. Msimu uliopita imechukua ubingwa pale mbele ya kina Township Rollers, mbele ya TS Galaxy, imekaa juu pale. Ni timu ambayo inamilikiwa na benki, maanake wamejiandaa. Kwa naamini Simba anatakiwa kupambana, japokuwa nawapa nafasi kubwa Simba ya kufanya vizuri na kwenda katika ile hatua inayofuata.
Siri kubwa labda kwa wachezaji ambao wanatokea nchi za Botswana ipoje, na ukiangalia na vikosi vya timu kama Simba jinsi vilivyo kwenye kupishana maana ya nguvu, IQ zao.
Of course mpira wa Botswana unafanana tuna wa South Africa. Ni watu wanaopenda kutumia nguvu, wanafika sana miguuni, wanakimbia sana. Japokuwa level zao haiwezi kuwa sawa na Afrika Kusini, lakini hiyo ni style yao.
Kama ulivyoona walivyokuwa wanacheza Stellenbosch kipindi kile walivyocheza na Simba. So unaona Simba karibia mechi zote mbili kama aliteseka hivi kutokana na aina ya staili ambayo wanacheza wale jamaa. Fika sana miguuni, wanatumia nguvu, hawakupi nafasi hata ya kuenjoy kukaa na mpira. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira muda mwingi, kwao wanakuwa ashaini kwa sababu wanaingia sana miguuni. Yaani unapotaka kuondoka tu wameblock, wameharibu mpango wako. Kwa nafikiri Simba bado nitaipa nafasi ya kufanya vizuri kwenye huu mchezo kwa sababu ni timu ambayo ina uzoefu tayari. Gaborone United hana uzoefu wa kutisha. Anashiriki kwa mara ya tatu michuano hii ya Champions League, hana historia ya kutisha. Lakini Simba lazima muheshimu. Mimi kwangu hii ni timu nyepesi kwa upande wa kikosi cha Simba. Ni timu ambayo Simba naimudu kabisa. Ni timu ambayo Simba kiuma meno ana nafasi kubwa kwenda katika hatua inayofuata.
Na hawa pia wenyewe hawana historia kubwa ya hivyo kusema kwamba labda washawahi kufika robo finali, nusu finali.
Hapana, hawana. Hapana. Yaani hapa wanakutana wote nusu finali wanasimuliwa. Yaani huyu mwingine hata makundi hajawahi kufika. Gaborone makundi hajawahi kufika. Simba imeshafika makundi sana. Robo finali imeshafika nyingi. Target yake anaitafuta nusu finali. Sina maana Simba akifika nusu finali CAF Champions League kwake itakuwa ni mafanikio makubwa sana. Na hata kocha kama ndo Fadlu Davids jina lake litaandikwa ukutani kwamba bana alikuwa wa kocha wa kwanza kutupeleka Champions League nusu finali katika ligi ambayo ina ushindani. Unajua Champions League unapoizungumzia sasa hizi kwanza inakuwa afu inapata mvuto mkubwa Afrika. Yaani tunaelekea kwenye zile nyayo za Amerika Kusini kule, umeona Ulaya UEFA Champions League. Yaani ile kuna mvuto. Champions League sasa hizi ikichezwa, hata timu za Tanzania zimetoka zote, labda Mamelodi na Al Ahly, nchi yetu inasimama. Watu wanaangalia hiyo mechi. Watu wanafuatilia Piramidi sijui na Mamelodi, watu wanafuatilia ile mechi. Zamani ilikuwa inacheza finali ya Champions League, Tanzania hawajui kama hiyo finali ipo. Yes, kwa unapata picha kwamba ni michuano ambayo inakuwa na Simba target yao kama watafika nusu. Yaani Simba akifika robo kwangu mimi ni mafanikio kwa bajeti alionayo. Ndio maana huwa anasema tuwapongeze Simba kwa bajeti wanatumia kusajili wachezaji na kukaa pale top 10. Ni ajabu. Kwa sababu kuna timu ukianza timu ya kwanza mpaka ya 10 zinamzidi bajeti mbali sana Simba. Yaani zile timu ya kwanza hadi ya 10 zikitaka mchezaji na Simba akataka mchezaji, zenyewe zina uwezo wa kudouble. Simba hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kushindana nazo hata kidogo.
Hawezi. Na ndio maana Kadim Diawi kwani Al Hilal sio wanataka dola 300,000 kama milioni 700 na point. Simba sio ameshindwa kutoa hiyo.
Na madi lake na yeye likafa.
Ehe, yani yes, deal imekufa kwa sababu ya hiyo. Yaani wale wanataka dola 300,000. Mimi nimechat na Kadim Diawi mwenyewe Instagram kwa sababu niliona amenifollow, kwa sababu nilikuwa napenda kumpost post, akanifollow. Nikamtumia message nikamuuliza vipi, akaniambia yeye alikuwa anataka dola 200,000, asaini mkataba miaka miwili. Miaka miwili, maana jumla ingekuwa dola 500,000. Simba wamechungulia kwa namna hatuwezi kumsaini. Sasa ndo maisha hayo.
Sawa, tuzungumzie pia kwa upande wa Young Africans ambapo mpinzani wao anatokea nchini Angola kwa upande wa Wiliete.
Wiliete Football Club kutoka Angola, inaitwa Sports Club kutoka Angola, ni timu changa nayo. Imeanzishwa miaka 6 iliyopita. Imeanzishwa Septemba 19, Septemba 14 2000 na
19 sasa hivi.
no, Septemba 14 2018 ndio timu imeanzishwa hii. Ina miaka 6 tu kwenye ligi. Ndani ya miaka 6 msimu uliopita kama sikosei imezidiwa alama 7 na bingwa Petro Atletico kwenye ligi kuu ya Angola. Ni mafanikio makubwa kwa upande wao. Nafikiri ni timu changa nayo. Lakini Angola wana quality players. Angola wana quality players. Umeona kuna yule mshambuliaji wao anafunga funga magoli timu ya taifa Angola. Alifunga juzi hapa. Wanacheza mechi yao ile. Anacheza kwenye hii timu. Yani ile ni timu ambayo ina wachezaji wanajua kupambana. Ni kama ulivyoona Bravos do Maquis alivyompa mechi ngumu Simba. Kwenye pepo, unajua ligi ya Angola sio ligi mbovu. Yaani ligi ya Angola naweza kusema ina timu nyingi ngumu kuliko hata ligi ya Tanzania. Hebu assume Bravos do Maquis timu ya 6, ya 7 sio ya 8 kwenye ligi ya Angola inakutana na Simba mechi zote mbili. Kama mechi ya hapa Simba anaomba mpira uishe, yupo nyumbani. Yaani umemdominate kila sehemu, wanajua kucheza, wanafanya. Na faida ya Angola, timu zao zote zinajua kucheza. Yes. Yanga kwa ubora alionao wakati huu, kwa kikosi alichonacho wakati huu, ana uwezo wa kuwatoa. Lakini hii ni mechi ngumu. Yanga hataki kwenda kichwa kichwa kabisa. Yaani ile mechi ya kwanza kule ndio itatupa picha ama itaamua Yanga anaenda ama na. Yaani ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa kuuma meno, wasimchukulie poa hata kidogo. Kwa sababu kama anaweza kushindana na Petro Atletico, anaweza kushindana na kina Wando Augusto akawaangusha yeye akakaa nafasi ya pili, uso kibonde hata kidogo.
Kwa upande wa sajili za Yanga ambazo zinakwenda kukutana na kikosi hicho, wengi wakiwa wanamuimba Doumbia, nasikia kina Kuma. Kwako wewe sajili ambazo wamezifanya Young Africans, ni wapi ambao unasema hapa wamekula chuma kweli kweli? Nilisikia leo Nazareth Upete akizungumza kwamba moja ya usajili ambao ni bora sana kwake yeye ni kwa upande wa ni yule Mzanzibari anaitwa Casemiro, yes, amesema yeye ndo wamepata mtu pale. Kwako wewe?
Unajua mimi sitaki kuzungumzia moja kwa moja kwamba fulani atafanya vizuri. Huu ni mpira wa miguu, lazima tuuheshimu. Tutakuja kuzungumza hivyo baada ya mechi 3 4.
Kuona mchezaji anachezaje.
Kwa sababu kuna mchezaji anaweza akasajiliwa Yanga, alikotoka akashaini akashindwa Yanga. Umeona? Huwa napenda kutoa mfano mmoja. Kuna mshambuliaji anashaini Mamelodi saizi, anaitwa Iqraam Rayners. Mimi Iqraam Rayners wakati Stellenbosch inaanzishwa, yani ile Stellenbosch walianzisha kwanza academy. Unajua ukizungumzia Afrika Kusini, moja ya academy bora sana sasa ni Stellenbosch ya Johnny Comics na ya Johan Rupert, na hadi Mo Dewji ameshakwenda kule kujifunza jinsi wanavyotengeneza vijana wao. Sasa kabla jamaa kuwa na timu ya ligi kuu, wale walikuwa na academy, wakamtengeneza yule kijana kwenye uwanja mmoja unaitwa Idas Valley, huyu nani, huyu Iqraam Rayners alianza kuichezea ile timu tangu madaraja, yani ngazi ya wilaya huko, mdogo anacheza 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 akapanda nayo. 2018 19 wale wanakata tiketi ya kupanda ligi kuu ya Afrika Kusini, alifunga magoli 23 kule na alifanya vizuri sana. FA walifika nusu wakatolewa. Umeona? Walipotolewa nusu, SuperSport United wanamuuza Globa, mshambuliaji wao anaitwa Bradley Grobler kwenda Mamelodi. Wakamwona yeye ndo anafaa kuja kuchukua nafasi yake. Kweli wakamsaini pale. Ana miaka kama 20 21 hivi kipindi kile. Alipofika SuperSport United, bwana mdogo wa kushaini. Amekaa pale misimu mitatu anakula benchi tu. Baadaye akarudi kuchaji betri Stellenbosch nyumbani. Kawasha moto ule msimu wake, yani msimu huu mmoja tu kapiga chuma za kutosha, kapiga kama 12 hivi. Mamelodi wamemchukua. Alipofika Mamelodi moto ni ule ule. Hadi saa hizi, jana nilikuwa naangalia mechi ya PSL, moto wake ni ule ule. Umeona? Lakini SuperSport alifeli. Lakini ukifuatilia historia, wachezaji wengi wa Mamelodi walikuwa wanatoka SuperSport. SuperSport ndio ilikuwa tawi la Mamelodi, anajichukulia wachezaji wanashaini wanashaini. Lakini yule kutoka kule alishindwa pale. Sasa mpira upo hivi. Kwa hiyo kuna mchezaji anaweza kashaini labda Sifaction, akaja Yanga asifanikiwe. Kwa hiyo to me tuwape muda, lakini katika kitu ama katika eneo ambalo Yanga wanatakiwa waombe Mungu, mchezaji anatakiwa kufanikiwa ni Balla Conte. Asipofanikiwa Balla Conte, yule ndio, yani yule ndio itakuwa roho ya timu kama ilivyokuwa Aucho. Akifeli yule, litakuwa ni anguko kubwa kwa Yanga.
Kama Balla Conte atafeli.
Yes, yani ili washaini kimataifa, Balla Conte ni lazima shaini. Ni lazima ashaini. Akifanya vizuri tu ule, kila kitu kitakuwa sawa upande wao.